Nimechelewa kuamka. Sijazoea hivi. Suzi. Suzi. Mwanangu. Naona kama leo nimechelewa kuamka, lakini sijachelewa sana. Jikoni hapajakaa sawa. Suzi, naongea na wewe basi. Suzi. Jitahidi basi, unajua. Suzi, nimepita jikoni. Hapajakaa sawa kabisa. Yaani tumboni naona kabisa pana ni kwangua kwangua. Njaa inauma. Suzi, sitaongea na wewe.
Nimechoka. Nimechoka.
Alafu mbona kama huko sawa hivi? Jana tulikuwa tunaongea vizuri kabisa, tumetoka kwenye matembezi fresh, tumeongea vizuri, lakini naona leo umeamka kama hauko sawa. Shida nini? Suzi, sitaongea na wewe. Hebu acha kwanza hii. Acha kwanza hii. Unachokifanya. Nisikize kwanza. Njaa inaniuma mwenzio.
Hivi wewe, uone kazi unayoifanya ni muhimu kuliko hata hiyo njaa yako? Eh?
Lakini njaa inaniuma, ndio maana nimekwambia Suzi, njaa inaniuma. Jikoni hapajakaa sawa. Na mimi tumboni pananikwangua. Au nimechelewa mimi kuamka?
Alafu sikia nikwambie. Sasa hivi jifunze kujipikia mwenyewe, sawa eh? Muda wangu wa kukaa hapo umeisha. Kazi leo inaita nimemaliza. Unanielewa?
Lakini sijakuzoea hivyo Suzi bwana. Acha masiala haya.
Masiala eh? Mimi na masiala.
Ah, come on bwana, usifanye hivyo Suzi. Mimi nilijua tu. Njaa inaniuma, ameshanielewa kabisa. Nasubiria masuala fulani ya kula. Mwanangu mwenyewe. Yaani mimi nalalamika kidogo tu Suzi lazima anikie. Nasubiria hapa. Na mabegi tena. Wapi sasa?
Naenda kupika.
Sasa kupika na mabegi tena?
Eh, naenda kupika.
Wewe Suzi, acha masiala Suzi. Wewe Suzi. Hivi yaani ni hii kosa la chakula njaa? Hakuna lingine. Tatizo njaa ndio mtu aondoke.
Ah, mimi sina shida na Juma. Yaani sina shida kabisa. Ila kuna kazi alinipatia. Hiyo kazi nimeona nimemaliza, kwa hiyo nikaona haina haja ya kukaa pale kwake. Kwa hiyo nikaamua tu kuondoka. Ni hivyo tu, sina shida kabisa na yeye.
Isije ukawa unaleta wivu, maana wanawake sasa hivi mna mambo mengi sana.
Mimi haiwezekani bwana.
Yeah.
Sina wivu wote. Yaani Juma yule pale rafiki yangu, tumefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo siwezi kumletea wivu, no.
Basi kama hakuna tatizo lolote ni vizuri, lakini take care, pokea simu.
Ah, usijali. Nitampigia simu, tutaongea, atamaliza. Hilo limeisha.
Break ya kwanza, mtu wa kwanza kukuona ni wewe, kwa sababu mimi naamini kabisa ukinitoa mimi, wewe Suzi. Kwa hiyo nikaamini kabisa Suzi anaweza kaa yupo hapa. Sasa unaponiambia na wewe hayupo.
Yaani mbona hapo mnakuwa ndo kama mnanichanganya jamani. Suzi yani mimi sijaonana naye. Na jana ndo hivyo. Yaani kuna tatizo lingine tofauti na hiyo. Au mmeanza mahusiano nyie?
Hapana. Hapana. Kitu kama
Sasa yani mtu aondoke tu asipokee simu zako.
Aondoke na mabegi. Sijui nini. Wewe au kuna mambo mengine tofauti na hayo mnanificha? Niambie kweli je, au kuna kitu kingine mnanificha?
Angel, kitu gani kuficha ndugu yangu? Mimi siwezi kuficha issue yoyote. Wewe unajua fika kabisa, unajua fika. Na swala zima ambalo unajua kabisa wewe la Suzu kuja pale ilikuwa ni kunifundisha mimi. After hapo basi, lakini sasa nashindwa kuelewa alivyoondoka. Ndio nimeshindwa sielewi yani.
Nitajaribu kumpigia nione nimuulize kuna shida gani. Aniambie, maana yani hapo yani nakuwa kama sielewi sasa. Nimpigie simu nimuulize kuna nini aniambie. After hapo nitakupigia nitakuelekeza.
Angel, nyinyi ni wanawake, kuna muda unaweza kupata nafasi, unaweza kuongea naye kama atakuja, lakini mwambie basi arudi nyumbani kwa sababu bado namhitaji, bado nahitaji aendelee kuwepo pale. Uwepo wake ni muhimu sana kwa pale nyumbani. Kwa hiyo kama atakuja, mwambie arudi nyumbani.
Hamna shida Jay, mimi nitampigia simu nitamuelekeza. Lakini hebu niambieni, kuna kitu kingine mnanificha? Maana mtu hawezi kuondoka from nowhere akabebelea mabegi akaondoka bila kukuaga na simu asipokee. Itakuwa kuna kitu mmemkosea wewe.
Hamna kitu ambacho nimemkosea mimi Angel. Naamini kabisa. Sidhani kama nimemkosea, lakini kama nimemkosea sidhani kama ndio ondoke kiasi hicho, yani paniki yake iwe kwa kiasi kikubwa hivyo.
Basi hamna shida, sawa, mimi nitaongea naye, nitamuelekeza.
Sawa.
Nitakwambia. Sasa basi baki hata tupike.
Haina shida.
Jay. Wewe Suzi. Njoo. Jamani, mnanipa matatizo nyie. Kaa kwanza hapa. Suzi, niambie ukweli, kuna shida gani kati yako wewe na Jay? Utaendelea kujificha ficha hivi mpaka lini? Jamani, naomba uniambie ukweli Suzi, kuna shida gani? Nakujua vizuri, naomba uniambie.
Mimi sina shida kweli. Sina shida yoyote.
Suzi, naomba uniambie na kufahamu vizuri.
Hamna shida kweli, hamna shida yoyote.
Jamani, mnanichanganya.
Kweli hamna shida yoyote, yani hamna kabisa.
Basi siku utakayojisikia kuniambia ukweli utaniambia.
Kwa ndo umesusa ama?
Utajua leo.
Madam Angel.
Wewe tena.
Wow. Hi.
Hebu njoo.
Oh, oh, madam.
Oh, Kidi.
Hi.
Mambo.
Safi, mambo.
Za tangu jana. Ukaamua uniweke ndio unafika leo.
Niko I'm so sorry. Nilijua lazima utaliongelea hili swala, but I'm so sorry. Truly nilipopitia huo mzigo nikaenda nyumbani nikaupaki vizuri. By the way, mambo yote yako okay.
Vipi, mnafahamiana?
No, nimekuta mlango upo wazi. So nimepita. Nafikiri ni mgeni wako, right?
Yeah.
Yeah, sure.
Ni rafiki yangu kipenzi.
Okay. Ma BFF wanasema.
Yeah, my best friend.
That's cool. Glad to see you.
Basi sawa, mimi niko ndani Kidi.
Syllabus, mimi nipo hapa nakungoja aje.
Nakuja tu, sio mrefu.
Okay, fine. What's wrong? Nini shida? Hey, what's wrong?
Wewe. Nakuomba ukae mbali na maisha yangu. Kaa mbali na mimi. Eh? Yaani naona unanifuatilia sana. Kwa nini? Kuna unaniangalia nyangalia sasa nakuona kabisa. Kila sehemu nipo na wewe upo. Hai. Sikia nikwambie.
Hebu naomba nikuulize swali moja. Ngoja nikuulize. Try to calm down. Kwani mimi kuwa karibu na wewe kuna changamoto yoyote?
Unaniangalia sana ndio maana inakuwa ni sikia nikwambie. Angel ni mwanamke mzuri sana. Anakufaa, yaani mnaendana. Sio mimi, sawa?
Listen. Angel ni rafiki yangu. How can I date her? Alafu kuwa karibu na wewe sio kwamba kitu ambacho mimi napanga. Jaribu kufikiria all the time mimi na wewe tunakuwa tunakutana. Hakuna siku labda tumepanga kwamba mimi na wewe tunakutana au kuna mtu ambaye anaunganisha mimi na wewe kukutana. No. It's a moment inatokea tu tumekutana. You never know Mungu amepanga nini kati yetu.
Mungu amepanga nini kati wewe unakichia eh? Yaani Mungu anipangie mimi na wewe. Eti Mungu amepanga kukutana mimi na wewe.
Please try to calm down. Nipatie nafasi basi walau kidogo. You never know. Kwani mimi ni mtu mbaya?
Nafasi gani unataka kwangu?
Please come listen to me. Unajua kumpenda mtu sio dhambi, right? Kwa sababu kupenda sio dhambi. So please give me a chance.
Umenishtua.